Wakati zikiwepo mbilinge mbilinge za kila moja kutambulisha mchezaji aliye wake ambaye anadhani anaweza kumsaidia katika msimu unaokuja, zimekuwepo rapsha za jinsi ambavyo utambulisho wako unapendwa kwa kiasi gani. Na kusema la ukweli, utambulisho wa kikosi cha Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram umekuwa chini ukilinganisha na utambulisho wa kikosi cha Simba Sports Club, kwa maana ya jinsi ambavyo wakitambulisha mchezaji, likes, comment zinakuwa ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Simba Sports Club, na watu wakaanza kusema huu ndio tofauti wa Simba na timu nyingine. Simba wakiamua kufanya jambo lao wanafanya to the maximum, yani hawana kulembalemba kwa namna moja ama nyingine, wanahakikisha kwamba kile kinachostahili kufanyika ndicho ambacho kinafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa wacha ni kueleze kwamba kikosi leo, vikosi vyote hivi viwili vimeweka wazi kwamba vitakuwa na utambulisho wa wachezaji. Kikosi cha Young Africans wao wameweka wazi kwamba kaa tayari kwa maana watatambulisha mchezaji, na hii ilikuwa ni kupita kwenye ukurasa wao wa Instagram, ndipo ambapo waliweka hii taarifa ya kwamba watakuwa wanatambulisha mchezaji mwingine. Sasa hatujajua huyo mchezaji ambaye atatambulishwa atakuwa ni mchezaji mpya ama kutakuwa kuna ongezeko la mkataba, kwa sababu wameposti pakua Yanga app lipia, wanakuambia leo pamoto kuna chuma kingine kinaenda kudondoka. Lakini kwa upande wa Simba na wao wakasema hatupoi wala hatuboi, vita inaendelea kama kawa, kama kawaida yao. Wana mzee wao ambaye ananyanyuka, anatoka nje, anachukua lile pembe lake kwa maana kupiga, alafu Simba anasema saa 9 alasiri mchezaji mpya wa mnyama dunia itamjua. Anamwambia tumia Simba app ili kuhakikisha unapata taarifa, na taarifa zinaeleza kwamba huyu ni Mohamed Bajaber ambaye ndiye atakaenda kutambulishwa siku ya leo, mchezaji kutoka pale nchini Kenya. Tusubiri tuone utambulisho utakavyokuwa. Asante, bye bye.